Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, kiazi moto. Kunani hapa? Wanasema kuna mvutano kati ya pande hizi mbili zinazoshikilia msimamo mikali kuhusiana na masuala makuu. Inapamba picha yake Stephen Kalonzo Musyoka upande wa kushoto na kulia yupo Kimani Ichung'wah. Hawa ni viongozi wa kamati zote mbili ama basi wa mirengo yote miwili. Wanasema mazungumzo. Mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza ingali inavutana kuhusiana na baadhi ya ajenda za mazungumzo ya pande mbili yanayotarajiwa kutatua mzozo wa kisiasa na ambao umedumu hapa nchini kwa mwaka mmoja sasa. Pande zote zimeteua kamati za kiufundi kukubaliana kuhusu ajenda za kujadiliwa, lakini kufikia jana hazikuwa zimepiga hatua. Ukurasa wa pili ndivyo hivyo. Alafu kisha kuna masuala matatu na ambayo hapa yanazua tumbo joto. Swala la kwanza wanasema gharama ya maisha, la pili kufunguliwa kwa sava, kukaguliwa matokeo ya kura ya urais mwaka 2022, na la tatu ukatili wa polisi. Hii gharama ya maisha aisee, serikali ama Kenya Kwanza imekuwa ikisema njia pekee ya kushusha gharama hii ni kuweza kuelekea kilimoni na mashambani kuweza kulima, lakini nao wanaazimio wanasema kwamba pana uwezekano wa kurejesha zile subsidy au ruzuku ili kuweza kuipunguza. Alafu kisha kufunguliwa kwa sava, tayari serikali kwa upande wake inasema kwamba uchaguzi ulikamilika, sava hatuna mamlaka ya kufungua, lakini upande wa Azimio wanasema hii lazima ifunguliwe ili kisha tuweze kumalizia mambo haya, tujue nani aliyeshinda hali halisi ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na mwisho ukatili wa polisi. Serikali imeonekana kusifia walichokifanya maafisa wa polisi, masuala yaliyopelekea watu kuweza kuaga dunia. Mpaka wa leo polisi ijaitaja iliua wangapi, lakini hata hivyo Azimio walisema ni zaidi ya 50, huku Azimio wakiuita ukatili ule na kusema kwamba kama haufai na jambo ambalo kidogo linarejesha taifa katika siku za giza. Hayo ndio masuala matatu na ambayo kidogo yamekosa maelewano katika swala nzima hili, na hivyo kamati ile ya kiufundi inatarajiwa kujaribu kuangalia, je, itaweza kutatua hilo? Basi ukurasa wa pili gazeti la Taifa Leo, taarifa hiyo imeangaziwa kwa kina, soma mengi zaidi. Alafu kisha ukurasa huo huo wa pili, maisha namba badala ya huduma namba. Unaikumbuka ile huduma namba ambayo ilizua tumbo joto, sasa inakuja kivingine. Kipindi hichi serikali ya William Ruto inaita maisha namba. Inasema serikali inazindua mfumo mpya kutambulisha raia wake kwa njia ya kidijitali tofauti na awali. Hii ni ukurasa wa pili. Wanasema kwamba tofauti na awali, hii itakuwa ni ya dijitali yenyewe. Si kama ile nyingine tulikuwa tunapewa huduma card. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa. Alafu ukurasa wa tatu wanasema Raila akemewa na waasi. Anasema wabunge waliohama chama chake wamekashifu ama wamemkashifu kwa kutumia lugha ya matusi dhidi yao kukumbatia serikali. Wapo wale wajumbe na ambao kidogo wanaunga mkono serikali kwa sasa tangu Wagure Aisee anasema Raila amekuwa akitumia maneno machafu au maneno magumu kuelekezwa kwao, na hivyo wameweza kumkemea na kusema kwamba ni jambo ambalo kiduchu halistahili hata kidogo. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa. Alafu kisha ukurasa wa nne, Achani ataka usawa wa jinsia katika elimu, alaani wanaodai elimu si muhimu kwa mtoto wa kike. Huyu ni gavana wa Kwale, Fatuma Achani amesema kwamba lazima kila mja apelekwe shule, awe msichana awe mvulana, lazima wote waende shule. Kuna wale katika jamii na ambao wanasema kwamba elimu ya mtoto wa kike sio muhimu vile. Achani analaani hilo akisema kwamba haki sawa kwa wote, kama wa kike kama wa kiume, haki sawa kwa wote, hususan haki ya elimu na haki ya masuala ya kimsingi, yote pamoja inakuwa ni sawa kwa wote. Ukurasa wa 4, soma mengi zaidi katika gazeti hili la Taifa Leo. Na kisha kuna taarifa nyingineyo hapa inasema kansa ya mapafu. Wanasema pata habari kuhusu asili ya ugonjwa wa mapafu unaoendelea kuumiza bara Afrika, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya kansa ya mapafu mwezi huu katika jarida la afya jamii. Ukurasa wa 13 na 17, kuna jarida lile la afya jamii, kuna kansa ya mapafu hii inahangaisha sana, na hivyo soma mengi kuihusu, jua inaletwa na nini, ili kidogo uweze kuwa katika upande ule mwafaka au upande laini tu wa kujizuia nayo. Ndio ukurasa wa 13 hadi 17 gazeti hili la Taifa Leo. Na kisha katika ukurasa wa 20 mwisho hapa wanasema Neymar pia anyonyomea uraibuni tu. Jamaa huyu amevuka upande ule na wengi walikuwa wanaangalia umri wake inakuwa kwaje. Striker huyo wa PSG amenunuliwa kwa shilingi bilioni 14 na klabu ya Al Hilal ya Saudi. Jaribu kuangalia miaka yake kuelekea Saudi, hilo linakaa kaaje, lakini yeye Neymar anasema upande huo mambo shwari. Pamekuwa na vuta ni kuvute kati yake na PSG moja kwa moja sawia Na masuala yale ya Mbappe pia pana mzingira pale kwamba walikuwa wanataja kwamba kama Mbappe anaondoka yeye atasalia tu, lakini pia yeye alifaa kuondoka mapema. Unakumbuka akihusishwa na klabu ya Chelsea, akihusishwa pia na klabu ya Manchester United, lakini hatimaye ameshaondoka sasa rasmi, ni mchezaji wa Al Hilal moja kwa moja. Ndilo jarida la Taifa Leo, taarifa hiyo katika ukurasa wa 20. Soma mingi zaidi. Kama kawaida, huwa nakujuza kwamba make sure kwamba unafanya kusubscribe hapa kwenye YouTube channel, alafu kisha unaweka ile notification on, ile bell, notification bell weka on, ili uhondo unaposhuka basi siku zote unakuwa wa kwanza kuweza kuupata, au sio? Inakuwa bomba. Pia kwenye mitandao ya kijamii IC inapatikana at Isaac Waihenya kwenye Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na pia Thread at Isaac Waihenya. Fanya kufollow ili kisha uhondo wote unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata mahala pale, au sio? Asante sana. Nasema siku zote ukisikia ni tamu basi fanya kushare ili uhondo huu uweze kufikia washikaji kibao. Mie nikutakie tu siku njema iliyosheheni baraka zake Maulana.